Hebu njoo kwanza. Haya, huo mtoko ndo unaenda wapi?
Naenda kwa rafiki yangu hapo mara moja.
Kwa rafiki yako nani?
Shanaiza.
Sharifa, Sharifa. Sharifa, mimi baba yako nishakuwa mtu mzima sasa hivi. Naomba mwanangu utulie. Umeshamaliza form 4, umefeli bahati mbaya, umepata cheti cha ualimu. Naomba nimekwambia mwanangu uende ukasomee ualimu zaidi. Unasema wao kusimama wima kufundisha watoto wadogo na nini, shida kazi kubwa na nini. Sasa mimi aliwatani babako kama unavyoniona, sawa? Nimekutafutia kazi sehemu nzuri sana, muda si mrefu mambo atatiki. Tena kazi nzuri.
Wow.
Ya ubebe nango, kazi nzuri mwanangu Sharifa, ni kazi safi kabisa mwanangu. Kikubwa tu ujitulize.
Baba usijali, yani ondoa hofu kabisa.
Umeelewa eh? Usione tamaa tamaa tena mara huko mara kutulia mwanangu, nimekutafutia kazi nzuri ili unisaidie na mimi baba yako, sawa?
Usijali baba.
Nenda nenda kwa marafiki zako, si kwa mashoga zako, lakini akili kichwani, utulie. Sawa mwanangu?
Nimekuelewa baba.
You know my daughter. Yeah, bebe nango. Haya mwanangu, safari njema, lakini akili zako ndo kama hivyo nilivyokuambia.
Haya. Haya baba, baadaye.
Nishakutafutia kazi, muda si mrefu mambo yatatiki.
Haya.
Sawa mama eh?
Sawa baba.
Basi sawa. Terebies que se vle, una comprendre. Haya mwanangu. Hey, jamani mwanangu. Ukipata kazi mwanangu, mambo yatakuwa tatiki tu. Nakuaminia. Hey, Mungu. Hey, mtoto atulie, amesoma, japo ndo hivyo tena amefeli form 4, amepata kazi ya ualimu, cheti cha ualimu, lakini natakiwa sasa atulie. Nishamtafutia kazi, tena kazi nzuri, airport, kazi ya maana. Okay.
Mshoga yangu wewe, mvivu kutembea, kila siku nikufuate mimi.
Mzee wa lawama. Umenoga.
Na uzuri unachangia.
We. Ah, nakuona mtoto wa Kingwendu.
Ndio mie.
Niambie.
Nimekaa nyumbani nimeona boa hadi nikaona nije kutembelea shoga yangu.
Mi nipo tu, ndo kama unavyoniona.
Umejaa tele kama pishi la mchele.
Ah, nipe kaifa.
Hamna kaifa yote. Ila yani nina furaha sijui hata nianzie wapi shoga yangu.
Haya, furaha gani?
Kama unavyojua, si unajua tena mimi mtoto wa baba. Babangu kaniambia nijitulize, kanitafutia bonge moja la kazi. Yani
Kazi? Kazi gani?
kanitafutia kazi ya airport shoga yangu. Yani vuta picha udugu wako ndo nishaingia pale mjengoni nacheza na wazungu sasa.
We. Sasa shoga yangu, babako akutafutia kazi. Haya, na hiyo mimba inakuwaje?
Kuhusu mimba, mbona ni swala dogo tu. Kwani mimba sasa ni kizuizi cha mimi kufanya kazi shoga yangu?
Shoga yangu nikwambie kitu. Airport kwa kazi kwa wazungu hawataki wajawazito. Shoga yangu nakwambia kabisa, hauwezi kupokelewa.
Lakini mimba yenyewe changa tu hii ndio inizuie mimi jamani kwenda kufanya kazi. Alafu kitu kingine, yani mimi najua unazungumzia labda kuhusu baba yangu, unazungumzia kazi. Kazi nitaenda nitapiga, tutaangalia kama ina uwezo wa lakini kutoa soko. Baba yangu mwenyewe amekubali, sasa naanzaje kutoa? Baba yangu hana shida. Pale nitapewa likizo, maisha yataendelea ikishakuwa. Tatizo liko wapi?
Haya, ngoja nisikukatalie sana shoga yangu, ila ndo hivyo mimi ninavyojua. Sijui kama itawezekana, lakini kitu kingine, hongera shoga yangu kupata kazi.
Wewe nawe. Asante.
Haya bwana.
Usijali. Kishakuwa pale ndugu yangu, kila kitu kitakuwa hivi. Si unajua?
Kama nakuona.
We haya.
Mpenzi wangu, sasa itakuwaje jamani? Maana ushapata kazi alafu na mimi hiyo ujauzito itakuwaje? Kwa sababu najifikiria baba yako akijua kwamba wewe una ujauzito wangu. Hey, does not make sense in my brain.
Baby,
Yes.
ondoa shaka kuhusu hilo. Si unajua mimi mtoto wa pekee.
Kwa hiyo yani babangu hana wasiwasi kabisa. Hana shida. Labda useme lengine lakini sio kuhusu hilo.
Anyi mnasemaga hivyo hivyo. Ah, babangu ana shida, babangu ana shida. Mimi naenda kupata ulemavu wa ukubwani. Maana umri huu nipate ulemavu, wewe unafikiri itakuwaje mpenzi wangu? Eh?
Baby, umeanza.
Babako wenyewe umemuona sharubu zake zile kama mkia pweza. Mimi sio kumnanga mkwe wangu.
Kwa sasa unamnanga mkweo.
Yaani mimi naogopa kupata ulemavu wa ukubwani. Naogopa mimi.
Niamini. Mimi si ndo nakuhakikishia babangu ana shida jamani.
Sawa nakuhakikishia au unanihakikishia, lakini mimi ninachoogopa ni kwamba yaani huyo mtoto huyu usiombe akafanana na baba yako. Itakuwa ni kituko akifanana na baba yako. Ule mtumbo umekaa mbele yani kama kifurushi.
Mimi sitaki bwana.
Sio utaki mpenzi wangu. Sasa sina namchambua mko wangu.
Sasa ndo unamnanga hivyo mimi mpaka leo inaniuma.
Isi kuume. Aya, wewe vuta taswira sasa, mtoto sasa anatoka anafanana na baba yako, anafanana na Kingwendu. Wewe vuta taswira. Mjukuu wake Kingwendu, mjukuu wake Kingwendu.
Sasa si ndo vizuri anakuwa superstar mtaani akipita mjukuu wake Kingwendu yule mjukuu wake Kingwendu, wewe ni raha.
Hicho mtumbo. Mtoto anachukua mtumbo kama babu yake, maskini ya Mungu.
Basi sawa, tufanye ndo anafanana na wewe. Hizi ndevu zako zina tofauti gani na babangu?
Sasa mtoto tangu lini akazaliwa na ndevu? Jamani, mpaka atakuwa na ndevu ina maana kashakuwa mkubwa huyo. Mpenzi wangu usiwe na shaka. Mimi naomba Mungu ujifungue hivyo hivyo upate mtoto kama mimi. Kwa hiyo sasa tunafanyaje kuhusu baba yako?
Kuhusu baba, mimi naona cha msingi na cha mfereji hapa. Tufunge safari, twende tu kwa baba tukamfahamisha hali halisi basi.
So tunaenda pale mambo yanabadilika.
Bana, hebu ondoe wasiwasi.
Hey. Niondoe? Okay. Okay, thank you. Ajigi jigi jigi.
Bana,
Ajigi utaki nini we mtoto we?
sitaki bana.
Basi mfunge mlango. Nihakikishe mlango nimefunga. Au nimefunga bwana. Twende.
Haya pa.
Twende mpenzi wangu. Nyonga mkalia hii.
Ah, niinue.
Oh, unataka kuinuliwa wewe mtoto. Haya. Si jala mie. Twende mpenzi wangu.
Baba. Baba.
Nani?
Binti yako kipenzi nimerudi.
Umerudi?
Nimekuja na mgeni baba.
Ndiyo, ulikuwa kwa shoga yako. Jamani, mwanangu umerudi.
Shikamoo.
Bibi, mara bibi tena. Haya, shoga yako hajambo.
Shogangu wa jambo ndio.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Si jambo babangu.
Karibu.
Very thank you so much.
Huyu nani ndo nani tena?
Baba.
Mimi hapa naitwa Mambwende bin Mandumba.
Mama, hebu rudia tena manani?
Naitwa Mambwende bin Mandumba.
Mambwende bini Mandumba. Mambende ya mama Maua. Mambende yale wanauza mama Maua zamani. Yalimkondeshaga mambende yale. Ndo jina lako naitwa Mambende.
Lakini Mambwende mtu sasa.
Haya, shida na mkaza we Mambwende. Mambwende si.
Baba,
Mwambie.
huyu hapa anaitwa Mambwende.
Ndio.
Ni boyfriend wangu. Kwa hiyo
Boy fulani wako?
yani namaanisha daddy huyu ni mpenzi wangu.
Kivipi? Hiyo ndoa ilifungwa lini? Na anamjua nani? Na jina nani la ajabu ajabu Mimbwende? Kafunga nani hiyo ndoa? Si nimekwambia mimi mwanangu, jitulize, tulia, mumeo atakuwa kazi yako, ndo mume wako. Sijakwambia hapa juzi kati, simekwambia hapa juzi kati mwanangu. Sasa vipi mume huyo vipi katokea wapi? Na jina langu la ajabu Mimbwende.
Sasa usimwambie kama una ujauzito wangu jamani.
Hili nali limeloga ujauzito wa vipi?
Baba, yani huyu hapa ni mpenzi wangu ambaye ndo
Nyosha maelezo.
baba mtoto mtarajiwa.
Wewe mjamzito na mimba wewe.
Na mimi hapa ndo nimemweka wa ujauzito.
Na huyu hapa ndo mwenye
Nimemweka hapa, namshukuru Mungu yani, na sasa hivi natarajia kuitwa baba, daddy.
Sasa mwanangu, mbona umejaribia? Mimi nimeshapata kazi jana. Bwana mkubwa amekuja kwa ushapata kazi airport mwanangu, kuwahudumia waabiria wa ndege mule ndani. Eh? Nairobi, Kenya. Nairobi, Dar es Salaam. Ushapata kazi nzuri, mshahara milioni 2 kwa mwezi mwanangu. Eh?
Mimi nafanya
Nimekwambia tulia upate kazi, na huyo ndo mumeo sasa kazi yenyewe. Sasa wewe umepata bwana huyu mjinga mimbwende. Naye anaitwa mimbwende kisha kupa ujauzito.
Baba mimi sio mjinga. Alafu mimi unaposema kwamba nani Mombasa Kenya, mimi ndo ninapokaa huko Mombasa Kenya. Nakaa Mombasa kabisa mimi hapa.
Haya, ushapata ujauzito tunafanyaje? Na mimbwende kisha kupa ujauzito tunafanyaje?
Lakini baba,
Lakini baba hiyo bibi.
Yani kwa kifupi, yani baba mimi hapa ndo mwenye ujauzito na yani tukasema tuje hapa kwa ajili ya utambulisho. Kwa hiyo yani hapa
Ehe. Basi utambulisho uko hivi. Haya, wewe na mimbwende yako, nendeni mnakokwenda mkapeane ujauzito vizuri huko, nendeni.
Sasa
Hakuna cha dadi, eh? Hakuna cha dadi.
tunakaa tunazungumza babangu.
Mimi nitegemea wewe upate raha duniani mwanangu, kumbe wewe malaya wewe mtoto wewe.
baba si uliniambia lakini.
Ni lakini nini? Sasa wewe muulize malaya mama yako toka na malaya mwenzako.
Baba tunakaa tunazungumza babangu.
Tokeni umalaya nyinyi. Kwenda kwenda kwenda. Kwenda na malaya mwenzako, kwenda haya haya kwenda. Malaya nyinyi. Toka kwenda. Malaya nyinyi. Uione kwanza hii na mimba ulione. Hii. Na jina lake la mimbwende si mimbwende si mambende mama mama mambende si mambende. Ndo limeendana sasa na jina lake malaya. Wote malaya watupu. Kwendeni na umalaya wenu. Wewe unyi. Hakuna chakati ya airport wala something ya airport. Ati mimi mjamzito, mimi mjamzito. Kanipa ujauzito mimbwende ya mama mau wa mimbwende. Wewe, wewe, sikai na mjinga humu ndani. Nendeni na umalaya wenu.